In 1992 nienda kurepeat na wale walichorea Moi 1992. 1992 Ford Kenya ilikuwa powerful mbaya sana, ende ulizie, ilishinda mpaka Pentagon 2007, ilikuwa noma. Nini Moi alifanya? Moi alidivide Matiba na Oginga na akasimamisha Kibaki, my friend, na Moi akarudi 1992. So saa hii ukiangalia kina Gachagua akiongea sasa hivi, sasa hii wiki wajataja Matiang'i, eti Matiang'i ameitisha apology, hawajataja Matiang'i. Mimi nimekuambia Matiang'i atakuwa na Ruto kwa camp moja, na mimi nataka nikwambie the moment Odinga atakuwa na William Ruto, ujue cost itakuwa kwa mfuko. Western hii natambea, atashinda tu kotini dakika ya mwisho, atajoin sisi.
Kuongezea tu hapo, kwani wanasema kwani Raila hajai kuwa president?
Raila hajai kuwa president kwa sababu Raila amekuwa angeshinda president na wazungu wanamuogopa kwa sababu Raila Odinga amestand na ukweli na mtu atakataa ukweli. Wanatakanga watu wanaweza tumia. Unaona? That's why wajetaka akuwe president. Na hao watu ambao wanajifanyanga eti ni mafia, mountain mafia. That's why napenda Ruto kwa sababu Ruto alikuwa ndani yao watu na akawapiga. Unajua watu Central wakipigia Ruto kura walijua wakishampigia wataiba tu vile wanataka. Hawakujua Ruto atafunga mwanya za kuiba aweke vitu ni that's why waka against. So hii uoga waliibiwa, waliwekewa kwamba Odinga akiwa president eti biashara zao, si eti biashara zao hawataiba vile wanaiba. Raila Odinga ataweka kila kitu ikuwe wazi. That's why. But Raila Odinga himself is a president, kwa sababu hakuna president anaweza work without yeye. Si hao watu wangekuwa na work tu.
Na Gaucho, Gaucho, kama mnajua 2027 mtashinda kura, kwa nini Ruto akienda Mount Kenya analipa watu 5,000 lakini akienda sehemu kama Nyanza na Western analipana 200? Kwa nini Mount Kenya anatumia pesa mingi kama mnajua mko na kura nyinyi?
Hakuna watu cheap kama watu wa Mount Kenya, kwa sababu last kama Gachagua kwa deputy president, Gachagua alikuwa anaenda huko kwao na wanatandikwa hata si kwa viti za plastic, walikuwa wanaandikwa kwa nyasi, wanawekewa nyama mbili, waru mbili na cabbage saa 9 usiku, kama Gachagua kwa deputy president. So my friend, unasema eti wako nini?
Gaucho,
Nataka nikuambie in 2027 hiyo mentality wamewekwa ya kwamba wako wengi. Ruto atauma watu asubuhi mapema, kama maombi tu ni Raila Odinga asitik na William Ruto, then tumalizane nao watu kabisa. Wacha nikuambie, Ruto akirudi second term, hao watu waongoje kukuwa president after 50 years.
Hiyo second term, Gaucho, hujajibu swali. Kwa nini akienda Mount Kenya anatumia pesa nyingi kama anajua hawana kura?
Wewe ushawahi wewe mwenyewe kama mwanamedia ushawahi enda hapo ukakota ukihesabiwa 5000?
Inamaanisha
Wewe unajua 5000 kwa watu 1000 hiyo ni pesa ngapi?
lakini kuna watu walikuwa wanasema wanapata, Gaucho.
Ah, nimekuuliza piga 1000 kwa watu 1000 hiyo ni pesa ngapi? Ha?
100, 100.
Sasa milioni 5 useme umetaka kumeet na watu, unataka kumeet na watu kama 500,000 area hiyo, unataka kutumia pesa ngapi? Hiyo ni kitu hata wewe mwenyewe unajua haiwezekani. Haiwezekani eti unataka kutumia 1 billion kwa rally. Hiyo haiwezekani.
Gaucho, Gaucho, lakini bila Mount Kenya Ruto hawezi shinda.
My friend, wacha nikuambie leo. Moi alishinda since 1990 something without Mount Kenya. Hiyo ni beliefs ilishawekwa. Nataka nikuambie in 2027 tunaenda kuuma hao watu, bora tu Amolo wuod Oganda, Raila Chumalito kwanya Amolo gilwe. Raila baki hapo.
Gaucho, mbona Kindiki, mbona mbona Kindiki aliita musicians wa Kikuyu State House, hatujaiona ameita Wakamba, Wajaluo, Waluhya, mbona?
Hapo tu kwa Raila.
Unajua huwezi pangia government vile wanataka kufanya kazi.
Mbona hii Mount Kenya?
Unaona? Hebu nikuulize. Unajua sisi Wajaluo si lazima tuende kutoka zamani, hatujaitwa na musicians Wajaluo wetu, hatujai kuwa wakiitwa na government. Ukiangalia historia yao hawajaitwa kwa government. History ya musicians wa Kamba hawajaitwa kwa government. Wale wana government wana nini nyingi ni hawa kutoka zamani wanatumikanga kuspread juu. Wacha nikwambie, Wakikuyu voters wanaamuanga na music. Ni kama Tanzania. Tanzania wanapigana kura kulingana vile wakina Diamond wameimba president. That's why Mama Suluhu ana make sure ame Harmonize, Diamond nani yako pande yake. Watu wa Kikuyu walikuwa na ngojanga Dimathiu zile wimbo anatoa kutoka nini, wanafuata hizo ngio. Unajua Central hawafuatangi viongozi, viongozi ndio wanafuata voters. So tuko tofauti. So wao voters wengi wanafuatanga musicians vile wanaimba huko kwao. That's why Gachagua alikimbia kusema ya kwamba msisikize wimbo za juu wanaweza kuja. Hata Gachagua ndo waunde serikali na Ruto walienda kwa musicians wa Kikuyu ndio wakatolea hao ngoma ku spread nini Ngoma huko chini. So sisi tuko tofauti na wale hao wanasikiza ngoma, wanafuata ngoma na feelings. Sisi hatufuatangi ngoma.
Na kwa nini Ruto, kwa nini Ruto anawatafuta sana?
Prince Indah hawezi niimbia ati vile anataka na tufuate.
Kama aliacha nani? Kwa nini anawatafuta sana?
Nani?
Kama anajua bila hao atashinda.
Nani?
Kwa nini Ruto anawatafuta kwa njia zote?
Anafuata nani?
Mount Kenya kura zao.
Nimekuambia Mount Kenya wanafuatanga vile musicians wanaimba. That's why Gachagua alisema hao watu wakuwe unfollowed.
Gaucho, lakini siku hizi tunaona hata Kindiki marali zake ako Kiambu, ako Murang'a, wiki haiwezi isha kama hajatembea kaunti tatu Mount Kenya.
Wacha nikuambie, iko kitu inaitwanga mna create narrative ya kwamba hata mkirigiwa ama mkishindwa wazungu watakuwa wanaangalia, wanasema wao kwa wananipenda, si ndio hao walikuwa wanajaa kwa rally?
Na anatoa.
Si hao watu walikuwa, nilikuwa Murang'a, si ndio ilikuwa Nyeri, si ndio ilikuwa nini? Hizo picha, hizo video zitatumika wakati inatakikana. So hao watu wajui kama ungekuwa hataki Ruto, hao wangekuwa wanaenda hizo rally wana boycott. Hebu nikuulize, sisi Wajaluo, Raila kama kutaki, unaweza hata Ruto anaweza kanyaga Nyanza? Kama sasa Gachagua anaweza enda Nyanza, anaweza.
Lakini Ruto alipigwa na kiatu Migori juzi.
Hiyo kiatu gani unaweza piga nayo? Hiyo ni maneno. Kiatu gani upige nayo? Alafu alisema ni Njoroge. Wewe uko na hakika Mwikuu anaweza piga Ruto president kwa Wajaluo? Sitaki kuongea kwa hiyo ndani sana, sitaki kuingia ndani sana. But ile kitu iko. Kama ingekuwa ni Raila Odinga Ruto amtaki, angekanyaga Nyanza, angekanyaga. So hao watu ni nyinyi. Kama nyinyi hamtaki Ruto, asikanyage Central. Na kama anakanyaga, kuna kitu.
Na kuna link inatoka ati Raila Odinga atasimama 2027. Through statement ya ODM walisema 2027 lazima ODM ichukue kiti. Inamaanisha Raila atasimama tena?
Nimesema ya kwamba mimi Baba Raila Odinga akiniambia leo niwache bibi, hata sifai huo mwanamke anafaa nipate kama ameenda. So hiyo sitaki kuongelelea. Ikifika hiyo wakati tutaongea hiyo wakati. But kwa sasa hii tuna support broad base na tuna support Raila Odinga na move yake. So tukifika hiyo wakati tuta discuss hiyo.
Pengine sasa tukimalizia Gaucho, wewe una support sana Ruto na umesupport government sana. Lakini Sifuna.